Sasa mbona na wewe umepooza jamani?
Mimi hapa sipo comfortable hata kidogo yani.
Ah, sasa kisa nini?
Sasa hapa kwenu rafiki yangu, rafiki babako akirudi hapa wewe inakuwaje hapa?
Hebu acha uoga bwana, mtoto wa kiume. Mimi nishakwambia baba akitoka asubuhi anarudi saa 6 za usiku. Sasa arudi sasa hivi vipi? Mimi kwani mjinga mpaka nimekuita kwetu?
Ah, mimi lazima nihofie bana, mimi lazima niogope. Hizi nyumba za watu afa, yani hii hatari kweli yani. Wewe huwa unakuja tu nyumbani bana.
Bwana, kwani kila siku lazima nije kwako?
Ah.
Ah.
Nani huyo?
Baba huyo.
Ha?
Nakuja. Baba huyo, jifiche.
Wapi?
Sikia, nenda kule balcony. Anakuja. Nakuja. Baba nakuja.
Wewe mbona umechelewa kufunga mlango?
Baba nilikuwa na kazi.
Uko na nani humu ndani?
Mna mtu baba, mna mtu, niko mwenyewe, nimejifungia tu, naogopa panyarodi.
Yupo ndugu yangu, yupo Baba Zuu.
Nenda kajiandae. Kajiandae. Shehe karibu. Kijana, sisi tunajua huko humu ndani. Hebu naomba utoke mwenyewe kabla hajaja kukutafuta. Kijana, kijana toka ndani.
Jitokeze baba, jitokeze. Maana da. Si nilikwambia Bazuu? Si nilikwambia?
Kijana mwenyewe ndio huyo anasuka.
Ndio huyo sasa nilikwambia.
Na cheni juu.
Eh.
Ai ai, tandika hapo. Tandika, shehe karibu. Karibu sana shehe. Kachukua moto.
Allah, Allah, Allahu Akbar. Hii ndio itakuwa funzo kwa vijana wote ambao wanapenda kuchezea watoto za watu. Shukrani. Kaa chini kijana. Kijana unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Pumbavu.
Naitwa Duli Mtamu.
Unaitwa nani?
Duli Mtamu.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Kijana unajishughulisha na nini wewe? Eh? Nakopesha kopesha vijora, nakopesha chupi, lakini vile vile nachezesha michezo ya wanawake. Nilikuwa nimekuja kuchukua sarali yangu hapa. Ah.
Mashallah.
Pumbavu wewe.
Toka, toka, toka. Toka.
Jamani amekuwa hayo.
Toka.
Ondoka.
Unaona utakwenda kweli?
Alimu huu msiba huu.
Wewe nani tu? Hem, toa hapa.